Naam, karibu kwenye mwendelezo wa riwaya hii ya kusisimua, Niliua kwa sababu ya kukulinda, Nitakuua Davina. Mwandishi ni Fabian Babuya, anayepatikana kwa nambari ya simu 0621567672. Simulizi Club tunapatikana kwa nambari ya simu 0743217523. Kumbuka kuwa tunapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii kwa jina hilo hilo la Simulizi Club, na hii ni sehemu ya 7. Nilitoka ghafla sana kwenye shuka nikiwa nimemnyoshea bastola. Nadhani hata yeye hakutegemea, kwa maana alishtuka sana, huku akiwa amevua nguo zake zote na kubaki utupu kama alivyozaliwa. Alipiga magoti na kuanza kuomba msamaha wakati hata sijaongea chochote. Kama ilivyokuwa kawaida ya wanadamu, lawama zote alizihamishia kwa shetani. Alimwingilia, ikatokea bahati mbaya yeye kufanya hilo jambo, na hapendi mambo ya hovyo namna ile. Pale ndipo nilielewa kwamba binadamu wana undugu kama sio upacha na unafiki. Alikuwa anajisifia kumkatia mke wangu viuno. Alikuwa akinitusi kwa dharau na kebehi. Eti leo anasema kwamba ni shetani ndiyo kafanya yale. Basi kama ni shetani huenda kwa wengine na sio kwangu. Niliachia risasi moja ambayo ilipenya kwenye goti lake. Alianza kupiga kelele kwa maumivu aliyoyapata, ila nilimzuia kwa ishara kidole kwamba atulie kama alivyo. Mimi sikuwa mjinga kununua silaha pamoja na kifaa cha kuzuia mlio wa risasi. Hivyo ilitakiwa kuwa sherehe ya kimya kimya ya sisi wawili na sio kuanza kualika watu ambao hawahusiki kwenye ile sherehe. Nilimpiga risasi nyingine sehemu zake za siri na kutawanyisha uume wake. Hakuamini, alipiga kelele fupi tu baada ya mimi kumtamkia waogope sana wake za watu. Kisha nikaachia risasi nyingine kichwani, ambapo ndiyo ilihitimisha safari yake hapa duniani. Akawa mfu rasmi. Nilimfukia ndani ya shimo la taka lililokuwa nyuma ya nyumba yangu, huku juu nikipanda maua ambayo kwa sasa yamekuwa makubwa kabisa na watu wanaweza kupumzika kivulini. Kufa kwake Dennis Gaston nilidhani ndiyo njia sahihi ya kurejesha familia yangu kwenye hali ya amani na furaha, huku tukitarajia kuanza kutafuta mtoto, kwa maana muda ambao tulijiwekea kupata mtoto ulikuwa unakaribia kufika. Ila kwa bahati ilivyokuwa mbaya, ule ndio ulikuwa mwanzo mpya wa mimi kuhusika na mauaji ya mke wangu pamoja na mtu mwingine mmoja ambaye alikamilisha idadi yangu ya kuua watu watatu. Nilichelewa sana kutambua, huenda nilitambua wakati nimeharibu maisha yangu tayari. Kwa maana wakati natambua huo ukweli, mke wangu alikuwa ni tofauti na yule ambaye mimi nilimjua. Huenda ni wakati ambao mimi sikuwa hata na uwezo wa kupiga kelele mbele yake. Mke wangu alikuwa na sura mbili tofauti, sura ambayo alitumia kuja kuigiza kwenye maisha yangu kwa ajili ya pesa. Halafu kulikuwa na ile sura yake halisi ambayo ilionyesha namna alivyokuwa mwanamke mshenzi. Kifo cha Dennis Gaston kilileta mtafaruku kwenye familia yake baada ya kupotea ghafla. Walijaribu kuitafuta namba yake, lakini kwa mara ya mwisho ilionekana nyumbani kwake mwenyewe. Hapo ndipo nikagundua kumbe bwana yule alikuwa na mke na mtoto mdogo. Nikashangaa sana, mtu mwenye familia kama yule kufanya jambo la kipuuzi namna ile ni ujinga mkubwa. Kosa ambalo alilifanya likampelekea yeye kushindwa hata kujulikana ni wapi aliuliwa. Ilikuwa ni kwa ajili ya namba ya simu ambayo alikuwa anaitumia kwa siri ili mkewe asijue. Bwana huyo alionekana kwamba alikuwa na namba zaidi ya moja, ambazo moja alikuwa anaitumia kwa matumizi ya kawaida na watu wengi walikuwa nayo, na nyingine ndio hiyo alikuwa anaitumia kuwasiliana na mke wangu. Tamaa zake zilimponza bwana yule. Licha ya familia yake kuhangaika sana kumtafuta, bado haikusaidia wala kubadilisha ukweli kwamba nilikuwa nimemuua. Siku zilisonga na maisha amani yalirudi kwangu na kwa mke wangu, mpaka pale mke wangu alipokuja kuniuliza. Aliniuliza kama mimi nahusika kwa upotevu bwana yule. Sikupepesa macho na kumjibu, niliua kwa sababu ya kukulinda, nitakuua Davina. Nilimsitiza sana mwanamke yule na kumwambia kwamba chanzo cha mimi kumuua bwana Dennis ilikuwa ni kwa sababu ya kumlinda yeye, na hivyo kama angekuja kufanya ujinga wa aina yoyote ile, basi ningekuja kumuua kwa mkono wangu mwenyewe.
Alijitetea na kusema kwamba ameniuliza kama nahusika kwa sababu hataki kunikosa. Aliogopa kama naweza kufungwa halafu yeye akabaki peke yake bila msaada maishani. Mimi nilimhakikishia kwamba hakuna anaweza kujua huo ukweli, na hiyo ni siri ambayo nitakufa nayo moyoni. Na yeye alitakiwa kufanya hivyo, kwa maana kama angeufungua mdomo wake basi nilikuwa nautoa uhai wake kwa mkono wangu mwenyewe. Hatimaye ile furaha ambayo nilitegemea nilipata tena. Ulipita mwaka mmoja tukiwa tupo kwenye furaha kubwa. Nilikuwa nimeshasahau kabisa mambo ya nyuma, kwa maana furaha ilikuwa imerudi tena upya. Mke wangu alipata mimba, hivyo ikawa ni jambo ambalo liliongeza furaha sana kwenye familia. Hali hiyo ilifanya niongeze mapenzi mazito zaidi kwa mke wangu. Nilimdekeza sana, nilimpa kila alichotaka. Sikutaka kabisa ateseke kipindi hicho cha ujauzito wake. Wakati nikiwa namsubiri mwanangu kwa furaha na shauku kubwa, lilitokea jambo ambalo lilinifanya nianze kujichukia mwenyewe. Nilianza kuwachukia walimwengu bila kusahau mamlaka za usalama. Hiyo ilitokea baada ya mke wangu kipenzi kutekwa na watu ambao sikuwajua ni akina nani. Eti mwanamke ambaye ndani ya miezi kadhaa nilitegemea aweze kuniletea mwanangu wa kwanza, alafu kuna wajinga ameondoka naye na kumteka huku nikiwa sijui hali yake huko aliko. Nilijichukia kwa sababu niliona kwamba mimi ni mume na baba ambaye sina uwezo wa kuweza kuilinda familia yangu. Niliwachukia watu kwa sababu niliona kama wana wivu na furaha ya familia yangu, ndiyo maana wakaamua kuikatili ili nibaki peke yangu. Sikuacha kuzichukia mamlaka za usalama kwa sababu niliona kwamba hazifanyi kazi yake sawa sawa. Kama wangekuwa wanaifanya kazi yao ipasavyo, basi mke wangu asingetekwa. Yaani jukumu la kumlinda mke wangu nilisahau kwamba ni langu. Nikaanza kuwapatia lawama watu wengine ambao hata hawahusiki kabisa, maskini. Nilikuwa najiuliza mara mbili mbili kama niende polisi au nisubiri kidogo, huenda aliyemchukua anaweza kumrudisha. Sikuona dalili zozote za mke wangu kurejea, hivyo nikaamua kwenda kuripoti polisi ili tangazo litolewe na mke wangu atafutwe haraka sana. Nakumbuka nilikuwa nimefika kwenye ofisi kuu za polisi jijini Mbeya. Nikiwa nakaribia kwenye mlango wa polisi, simu yangu ilianza kuita. Niliangalia kwa umakini, ilikuwa namba ngeni, nikaamua kuipokea. Sikia Bwana Samson, naona unataka kuyaharibu mambo kabisa kwa kuripoti hili jambo polisi. Unaweza kwenda kama ukitaka, ila utaikuta maiti ya mkeo na mwanao ambaye hajazaliwa nyumbani kwako akirudi. Hapana ndugu yangu, usifanye hivyo, nakuomba sana. Naweza nisiripoti hili jambo, nataka tu nihakikishe usalama wa mke wangu na mwanangu. Ondoka hapo kituoni, nenda kwako. Ukifika na kupigia simu nikupe maelezo ya nini ufanye ili umpate mkeo. Ni sauti nzito yenye mamlaka ambayo nilisikia ikinipa amri nisije kuthubutu kuingia kwenye huo mlango wa kituo. Sikuwa na namna zaidi ya kutii. Nilirudi nyumbani kwa hofu na kuhitaji kumtafuta yule mtu ili kama ni pesa aniambie anahitaji shilingi ngapi niweze kumpatia amuache mke wangu. Ila kabla sijafanya lolote, simu iliita. Baada ya kuipokea, nilichokisikia kilinifanya nikae chini kwanza. Nahitaji hatimiliki za mali zako zote kesho. Najua sio rahisi kwako kufanya hili, ila nakupa muda kufikiria kuanzia sasa. Unipe jibu kama ni muue mkeo au utanipatia hizo mali zako. Na cha kuzingatia, usije ukanifanyia uhuni wowote ule. Najua mali zako zote unazomiliki ni mali au mkeo, utachagua moja. Aliongea na kukata simu. Maneno yake yalinifanya nikae chini, kwa maana nilipewa mtihani mzito sana kati ya mali au uhai wa mtu ambaye alikuwa na mtoto wangu tumboni. Niliwaza mambo mengi sana kuhusiana na lile tukio. Siku nzima nilimaliza nikiwa siwezi kufanya jambo lolote, kwani mawazo yalikuwa yakinikimbiza isivyo kawaida. Nitamani jambo lile lisingekuwa limenitokea mimi, ila ndo hivyo tena, sikuwa na namna nyingine ya kufanya zaidi ya kulikabili, maana lilikuwa tayari mbele yangu. Niliwaza namna baba yangu mzazi alivyoteseka kuzipata mali zile kwa simulizi ambazo alikuwa ananipa. Ndio sababu hata shangazi alinisisitiza sana kuweza kuzilinda kwa namna yoyote ile, kwani zilipaswa kuja kuwa urithi wa wanangu pia. Upande wa pili, niliwazia sana familia yangu. Nilimwaza sana mke wangu pamoja na mtoto aliyekuwepo tumboni.
Niliwaonea huruma sana. Huenda pesa ni kila kitu kwenye haya maisha, ila niliamini familia ndio kitu cha muhimu na cha thamani zaidi kwenye maisha ya mwanadamu yeyote yule. Hivyo nikaamua kuichagua familia yangu na kupoteza utajiri wangu wote. Niliogopa kuwashirikisha polisi kwa sababu nilihofia familia yangu itaangamia. Mwanaume wa hovyo zaidi kuwahi kuishi duniani, nikaacha mihemko ifanye kazi kwa sababu ya familia. Mjinga sana mimi. Kesho yake asubuhi na mapema sana nilipiga simu kwa watu hao na kutaka wanielekeze ni wapi walipokuwa wanataka nikawachie vitu hivyo. Walinipa maagizo huku wakidai kwamba wamenionea huruma sana, hivyo wataniachia nyumba moja ninayoishi, ila vingine vyote ambavyo walinitajia kabisa nilitakiwa kuvikabidhi, kisha baadaye ungenielekeza sehemu ya kwenda kumchukua mke wangu. Nilipeleka kila kilichokuwa changu, nilibakishiwa nyumba ninayoishi pekee. Mali yako mwenyewe, mtu anakwambia anakuonea huruma. Alistahili kufa mwanaharamu yule. Kuna muda natamani afufuke, nikutana naye halafu nimuue tena upya kwa mateso makali zaidi ya niliyompatia mwanzo. Na huu ndio mwisho wa sehemu ya 7. Kipi kitaendelea sehemu ya 8? Endelea kufuatilia simulizi hii ya kusisimua. Ulikuwa nami Hussein Omar Molito, ninapatikana kwa nambari ya simu 0718975659. Nikukumbushe, kama bado hujasubscribe channel yetu ya Simulizi Club, fanya hivyo sasa, kwani uhondo ndio kwanza unaanza. Chao.